BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Viongozi wa tawi la CCM Chemchem wameombwa fedha iliyopatikana kutokana na harambee itunzwe na itumike vyema kwa malengo yaliyokusudiwa ili kuweza kuwapa moyo wanachama kwa kuchangia katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Sale Saidi Njonjo, kaimu katibu wa wazazi jimbo la Bububu, ametoa wito huo mara baada ya kuongoza harambee na kupatikana fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa tawi la CCM Bububu Chemchem.
Niombe wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi katika tawi letu la CCM Chemchem kwamba harambee ya leo basi naomba tuitumie vizuri, tuhamasishe kwamba wanachama wetu wa tawi hili, lakini niwaombe hizo fedha ambazo tumezichanga zitumike vile ambavyo ilivyokusudiwa, kwa sababu tukizitumia vizuri basi mambo yetu yanakwenda vizuri kama ambavyo tumekusudia.
Kwa upande wake, katibu wa wazazi tawi hilo Time Mohamed Ali amesema harambee hiyo imekwenda vizuri. Hata hivyo, amewaomba wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuhudhuria katika harambee hiyo, milango ya kuchangia iko wazi.
Mkutano au hii harambee imeturidhisha vizuri, imetupa hamasa kubwa. Pia tumependa na harambee hii. Kuna watu kwa bahati mbaya au nzuri hawajafika, na sisi tukiwa zamana, kuna ujumbe tutawapelekea kwamba mashirikiano yanatakiwa, nguvu zaidi, nguvu kazi zinatakiwa. Lakini pia katika harambee aliokuwa nacho chochote kile, ikiwa tofali, ikiwa nini, mchango wake tupo tayari kuupokea.
Katibu ameongeza kuwa jamii na wazazi wana jukumu la kushirikiana ili kuwasaidia vijana katika changamoto ya maadili na udhalilishaji.
Ndiyo, kama katibu wa wazazi, kuna changamoto ya malezi, tuna jukumu la kupita maskulini tukawapa elimu ya udhalilishaji. Mtu tu atapomwendea tu mtu akamwambia neno baya lolote lile, afikishe kwa mzazi au afikishe kwa mtu wake wa karibu, ili kutatuliwa tatizo hili kama wazazi.
Hafla hiyo iliyofanyika katika tawi la CCM Bububu Chemchem imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa mabaraza ya wazazi, vijana tawi, akiwemo diwani wa wadi ya Dole. Imepata baraka zote za mbunge na mwakilishi wa jimbo hilo.
Niko tayari tutashirikiana katika kikao hiki muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jumuiya ya wazazi tunaendelea kuikamata mkono kama chama, lakini kutimiza malengo yake ya ulezi katika wadi, jimbo, hata taifa kwa ujumla wake. Ilitakiwa.
Elimu ndani ya jimbo la Bububu amejenga shule kubwa kabisa za sekondari mbili kwa ngazi ya ghorofa. Kuna shule ya Bububu, kuna shule ya Kijichi na sasa hivi kuna shule ya Dole, kuna msingi umeanza pale na hiyo itakuwa ya ghorofa. Ukija upande wa barabara sasa hivi wakandarasi hivi sasa hivi leo Jumapili, lakini wanafanya kazi. Kuna barabara inayotoka mlima wa Kijichi kuelekea Masingini, sasa hivi barabara ile inatengenezwa kwa kiwango cha lami, na jana kuna barabara ambayo ina kilio kikubwa sana ya kutoka Kizimbani kwenda Miwani. Kipindi cha nyuma ilishaidiwa sana, lakini rais tulionaye huyu amesema sasa anatekeleza.
Kaimu Katibu Saidi ametumia nafasi hiyo kuwaomba Wazanzibari na Watanzania hususan wa vyama vya upinzani kujiunga na CCM hasa kutokana na kazi nzuri ya maendeleo inayofanywa na Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Lakini pia niombe wananchi ambao wapo sehemu nyingine ya upinzani, naomba tujiunge na Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama pekee. Pia tunaona viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi kwa mambo mazuri ambayo wamefanya ya maendeleo. Kwa hiyo niseme hayo machache.
Katika harambee hiyo ya papo kwa papo, jumla ya shilingi 529,200 zimepatikana zikiwa na lengo la kumalizia ujenzi wa jengo la CCM Bububu Chemchemu liliopo Bububu, wilaya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Hafla hiyo iliyoandaliwa na jumuiya wazazi tawi la CCM Bububu Chemchemu imebeba ujumbe wa mzazi mshike mwanao na mhimize mwaka 2025.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.